Baba, tunaenda kupandisha bendera yako. Wakati mzuri wa kutumia neno lako, wakati mzuri wa kukula mafundisho, wakati mzuri wa kusikiliza bahari yako. Tuliza bahari mahali hapa. Acha Bwana Roho wako atembee na kuyafanya kazi mahali hapa. Tunaenda kumkabidhi mhubiri wa siku ya leo Bwana. Endelea kumwonekania, yaliyokuwa yake yatoke, yako yapate kuingia. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kila hatua yote ya mafundisho ambayo itaenda kugusa na iguse na kutunza moyo. Bwana, shetani asingepata nafasi mahali hapa. Ibilisi tunaenda tukimfukuza na atoke kupitia uwezo wa jina lako Bwana. Moto wako Bwana izidi kutembea mahali hapa. Mafuta yako izidi kutembea ndani ya madhabahu. Roho wako azidi kusimama ndani ya madhabahu. Nikiomba nikiamini kuwa Bwana utatenda utafanya kazi, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Baba bana muzibiti bana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Muzibiti bana batana, zibiti bana, kila mtu abe bache bana kasi batapa na kusumbua zaidi. Bana tukobeleche bana.
Kabla ya kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo, kama tuna mgeni aliyewahi kutembelea kwa siku ya kwanza, ungelisimama wima tumkaribishe kwa jina la Yesu. Kama tuna mgeni, jisikie huru, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tunahitaji msaada wa translate.
Kimukuchi walenga sako.
Amen.
Ndane jina lelo.
Amen.
Eh.
Kwa jina
Anaitwa Sako. Alenga Sako.
karibu Tadeo Alekasako. Karibu. Basi bila kukawia, tunajua kipindi kizuri kwa kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo, na sisi sote tulikuwa focus kwa kusikiliza mahubiri ya leo. Mhubiri wetu akitembea, tunaenda tukamshangilia kwa shangwe na makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Na mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nasema asante kwa baraza ya kanisa. Kuona ni vema tena tukumbushane mawili matatu. Yote tumeshasikia, sisi ni kupitia tu. Nasema asante, Mungu awabariki. Bila kuponda muda, tunaenda katika somo letu la leo. Kichwa chetu cha neno la leo ni ujiulize wewe ni nani katika Ukristo wako. Kama Mungu. Kichwa chetu cha leo ujiulize wewe ni nani katika Ukristo wako, katika kuishi katika Ukristo, katika kuishi katika jamii, katika kuishi katika ulimwengu na familia zako. Mwenendo wako na Ukristo wako vinaambatana? Na kama vinaambatana, basi Bwana asifiwe. Na kama haviambatani, ni muda wa wewe kujiuliza na kutengeneza na Mungu. Bila kuponda muda, msomaji simama tusomee kitabu cha Matendo Mtakatifu sura 16 kuanzia hapo kitabu
16 Matendo 16:13 inasema hivi: Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira.
Mathayo
Mathayo 16. Tulikuwa tumeshaenda mbali.
16:13.
Mathayo 16:13 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake. Hao wanafunzi wake walikuwa bega kwa bega na Yesu. Lakini Yesu ilimpendeza aulize wanafunzi wake.
Ndio.
Yeye ndiye alijiumba akasema, hivi watu wananiuliza mimi ni nani ama wananijua mimi ni nani? Alitaka ajue kama watu wanamjua yeye ni nani. Na Yesu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kama Yesu mwana wa Daudi alijiuliza, sasa sisi tusijiulize kama Wakristo tunamwakilisha Yesu hapa chini ya jua. Matendo yetu na tabia zetu na Ukristo wetu unafanana? Majibu wanafunzi walitoa majibu tofauti. Kila mmoja akasema Yohana, wengine Eliya, wengine wakasema majina tofauti. Lakini nilimpenda Yesu hakuishia pale. Akawauliza na wao, soma usikie.
Tushuke 15. 15. Na ndugu yako akikukosea.
15.
Samahani,
Pale pale 15.
tumeshaenda mahali pengine. Sawa, asante. 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Akawauliza, labda ingeshia pale Yesu tungejua wanafunzi wake nao walitambua kwamba yeye ni nani, wanayotembea naye, wanakula naye, lakini hawakutambua.
Ndio.
Na walifanya miujiza na walinena kwa Roho na walifungua makanisa, lakini hawakumtambua ule wanayenenda naye ni nani. Lakini ikampendeza ni vema akawageukia, kama vile mama hata nakugeukia, unaniambia mimi mama mwatu, unanitambua mimi ni nani na Ukristo wangu mimi ni nani.
Ndio.
Lakini kulikuwa wengi wanafunzi wake hawakujibu, lakini Petro alisimama akajibu. Kwa sababu Petro alisimama akajibu, si kusema yeye ndiye alikuwa mtakatifu wala wale wengine walikuwa wachafu. Hapana, wote walikuwa sawa, lakini etape inapishana katika ngazi ya mbinguni. Kuna wao unaishia, unaanza level ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe unaona nimeridhika. Kuna wale wanalipa gharama, wanajitoa kwa gharama kusudi wajue siri ya mbinguni. Na ndio Petro alilipa gharama, alikuwa sambamba na Mungu, alikuwa matendo yake na Ukristo wake ulikuwa sambamba, na ndio maana alipata kujibu swali hapo hapo, kwa sababu Roho Mtakatifu ilimfunulia hivi.
Amen. Amen.
Hakukuwa na vikwazo, kwa sababu angekuwa na vikwazo, ndugu yangu, hawangepata kujibu, lakini walishiwa. Lakini wote walikuwa wanafunzi wa Yesu na walifanya miujiza na walifanya mambo mengi, lakini hawakujua hiyo siri. Lakini Petro kwa sababu alikuwa safi, matendo
Akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali Yesu alijibu, alitaka kuuliza ajue ni nani aliyo sambamba na Ukristo wake, ni nani ambao anamwakilisha hapa chini ya jua. Na ndio maana aliuliza ile swali, lakini aliuliza ile swali na alijua majibu haitatoka hapa, ni direct itatoka mbinguni. Na pale pale Petro akajibu na Yesu akambariki, akawaambia si mwili huu wa binadamu umekufunulia hayo, bali ni Baba wa mbinguni. Kwa maana kuna kingine kitu mpaka ukipate ugharamie gharama katika Ukristo wako.
Amen.
Tunakufa na magonjwa, tunakufa na matatizo katika familia zetu kwa sababu hatulipi gharama. Ugharamie Ukristo wako, jaribu kuchunguza wewe na Ukristo wako unaambatana, matendo yako mimi mama Mwaju na tabia zangu na jinsi ninaishi na watu na huu Ukristo mimi najiita ni mlokole, vinaambatana. Na ndio maana alijua siri ya mbinguni. Nakwambia ndugu zangu, tuendelee tujichunguze mahali tumetoka na mahali tumekuja na hiki kipindi tulivyo. Sisi ambao tunajiita ni Wakristo, sisi ambao tunamwakilisha Yesu hapa chini ya jua, tuko wapi na Ukristo wetu? Tuko wapi? Je, tunajua siri ya mbinguni? Nakwambia kusema neno naokoka ni mwepesi sana, lakini kugharimu gharama ya wokovu, gharama ya Ukristo ni mpaka ujinyime, ni mpaka ufanye hatua ndio utauona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ufanye hatua ndio utajua siri ya mbinguni.
Amen.
Lakini hii tunashindwa kuomba. Leo tunakuja kanisani saa 6 tunaomba, vipindi vitano unaeleza, lakini kama haugharamii Ukristo wako ni bure, ndugu yangu. Na ndio maana tunakufa na magonjwa, ndio maana tuna matatizo mengi katika familia zetu, kwa sababu tunategemea kutabiriwa kwenye mitandao, tunategemea nenda kwa nabii atabiri. Hiyo ni bure. Ule naye alikuwa mtu kama wewe. Ukijitoa kama yeye anajitoa, na Mungu atakupatia siri ya mbinguni.
Amen.
Ukigharimu ina gharama. Kulala chini mwezi mzima ina gharama, lakini hautaweza kwa sababu mwili hauzoei mateso. Lakini wewe ujitahidi, mimi nataka nimuone Yesu, mimi nataka nijue siri ya mbinguni. Ni lazima ufanye gharama, ni lazima ujigharamie. Mungu atalipa. Ukifanya gharama katika Ukristo wako, hakuna Mungu atakosa kukulipa. Ukifanya gharama katika Ukristo wako, Mungu atakulipa. Nawaambia ndugu zangu, tufanye gharama. Tufanye gharama katika Ukristo. Tufanye gharama katika Ukristo. Katika dunia ya siku hizi hatufanyi gharama kumtafuta Bwana. Hatufanyi gharama kumtafuta Bwana. Yeye mwenyewe alisema msalaba ni mzito. Yesu akasema msalaba ni mzito. Si huu msalaba ambao tuliona ni ule mti, eti ni mzito. Tabia na matendo za hapa duniani. Na atakayenifuata mimi ajikane kwanza yeye mwenyewe. Maana ya kujikana ni ukane mwili wako, ukubali mateso, ukubali kudhihakiwa, ukubali kusemewa, ukubali kila kitu wakutupie mawe, lakini ugharimu, Mungu atakulipa siku moja.
Amen. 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 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia sasa baraka ambayo Petro alipata. Kwa maana ukigharamia, ukitoa gharama kuna baraka. Mungu akambariki. Wewe ndio Petro, juu ya mwamba huu nitaujenga. Kwa nini wewe usigharamie? Kwa nini wewe usipate hiyo gharama? Tunakufa na matatizo kwa sababu hatugharamii wokovu wetu. Tunakufa na mashida na magonjwa kwa sababu hatupigi hatua. Tunakaa tuombewe, tunakaa tusikie, tutabiriwe. Hapana ndugu yangu, anatabiri kama wewe haujui amejenga msingi wake kwa namna gani. Wewe jitahidi na wewe upige gharama, Mungu atakulipa. Petro akalipwa pale pale, akapata baraka. Shuka.
19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaona kugharimu kumtafuta Yesu Kristo, kugharimu maisha yako ya Ukristo, kumbe kuna ufunguo. Kwa nini sisi dunia ya sasa hatupewi ufunguo? Kwa sababu hatugharimu chochote katika wokovu wetu. Kwa sababu hatuna chochote, tuna muda wa kukula. Hatujinyimi kulala kwenye milango. Hatujinyimi, unaacha kitanda chako unalala hapo ni mwezi unamtafuta Yesu Kristo. Na ndio maana tumepata matatizo. Lakini ukijitoa ugharimu, kama vile unataka jenga nyumba ama kuoa mke, unagharimu pesa, unagharimu pesa. 20,000 unagharimu, unaenda mpaka na nini unagharimu, unaenda toa bila deni. Lakini tunafanya ya duniani ya kugharimu Yesu Kristo hatuwezi kufanya. Tujitoe kugharimu wokovu wetu. Tujitoe kugharimu Ukristo wetu. Ukijitoa katika Ukristo, hakuna chochote Mungu atakupa ufunguo. Ataona jinsi unavyohangaika, ataona jinsi magonjwa yanakupiga. Ukisema hii shida Mungu siitaki, acha nimtafute Yesu Kristo. Unaingia kwenye gharama ya Ukristo wako, unaingia kwenye gharama ya Ukristo wako, Mungu atakupa ufunguo.
Amen.
Petro akapewa ufunguo. Alichokifunga hapa na dunia na mbinguni kimefungwa. Akakifungua hapa na mbinguni kimefungwa. Kwa nini wewe usipewe ufunguo? Petro alikuwa kama wewe, mwanadamu kama sisi. Kwa nini sisi kanisa la leo tusipewe ufunguo? Kwa sababu hatuna gharama katika Ukristo wetu. Kwa sababu hatugharamii Ukristo wetu chochote. Nikishasema nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, nimebatizwa, basi nafika pale nakula meza, naenda nyumbani, baba baba, basi. Hautapewa ufunguo kama hukujitoa. Ina gharama lakini unalipa. Kazi ya Mungu ni tamu sana. Na injili ya Mungu ni tamu. Na Ukristo ni mzuri. Tunakosa kutambua sisi wa Kristo. Hivi vyote vinavyotendeka hapa, inayopigwa vita ni neno la Mungu. Lakini kama sisi tunawakilisha neno la Mungu, kwa nini tusisimame kidete? Kwa nini tusifanye gharama tupewe ufunguo? Unasema hapa na mbinguni kimetika. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zetu. Jichunguze uko wapi na Mungu wako. Jichunguze uko wapi Ukristo wako na wokovu wako uko wapi. Jichunguze matendo yako iko wapi na Ukristo wako. Matendo yako ya bibi mama moja yananiaminisha kuwa Mkristo kamili. Jibu inasema hapana, kwa sababu tabia tunashikilia watu kwenye roho, tunafadhaika, manunguniko ni mengi. Hautapewa funguo kwa sababu kingaliki na manunguniko. Ndugu yangu, shika sana Biblia.
Amen.
Ukitazama katika ulimwengu huu, mabiblia inakuwa mengi. Lakini nani atakayesimama? Weko wapi wakina Elia? Wakina Petro weko wapi? Wakina Meshaki, Shadraka, Abednego weko wapi? Walikuwa watu kama sisi, lakini hatujui kufanya gharama. Ugharimu kumtafuta Yesu Kristo, ugharimu matendo yako yashuhudiwe na wokovu wako na Ukristo wako, utapewa funguo ndugu yangu.
Tushuke. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe katika Ukristo kuna siri. Siku hizi Ukristo wa leo hauna siri. Siku hizi Wakristo hawataki kujulikana na Mungu, wanataka wajulikane na mataifa.
Amen. Amen.
Kwa nini Yesu angesema anataka kujulikana na mataifa, angewaambia wanafunzi wake nendeni mkatangaze?
Ndio.
Kwa sababu kulikuwa wengine mambo anaponya mgonjwa anarudi anakuambia nenda ukashuhudie yale Mungu anakutendea. Kuna mambo mengine ni siri ya kanisa, lakini sisi Wakristo ulimwenguni mzima tunashindwa kuwa na siri.
Na shetani anajua siri iko wapi kabisa. Kanisa za leo hazina siri. Wakristo wa leo hawana siri, na kinatuma msifanye siri ya maombi ni kwa sababu mnataka kujulikana na ulimwengu.
Amen.
Hamtaki kujulikana na Mungu.
Ndio.
Tujifunze tuwe na siri, kwa maana Mungu akawaambia msiambie mtu yoyote kwamba yeye ndio Kristo. Lakini leo vinatendeka, havitendeki, havitendeki, hakuna siri, kwa sababu mimi nikikuwa ninaomba hapa, ninaponya muujiza hapa, nani ataniona? Mama Joshua ataniona, wengine Bafaro wataniona. Ni lazima nirushe mtandaoni. Mungu anasema, Mungu anasema. Na kisi sisi akili yetu hata ya binadamu haifikiri. Niliona mwingine anasema fungua simu, tia simu hivi, utapokea pesa. Wewe kama tu hata akili ya Kristo. Binadamu yoyote utakosa kujiuliza hii pesa itashuka aje? Na watu wetu ni uhole sana. Mungu atuhurumie, kwa sababu tunabebwa na ya dunia, na ndio maana manabii ya uongo wako wengi wanadanganya watu. Utawatambua aje? Mungu atusaidie roho ya utambuzi na hekima. Ulimwengu unakwenda kwa babaya. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Waneno wanakaka na roho ya waneno, na kupokea roho ya waneno ni ngumu sana. Katika kanisa yao na wanakaka na chumba cha siri. Roho ikifika hapa na walio Kongo wanalipa manauli wakuje wapokee. Mtu binafsi ndio anapana roho na analipa pesa. Lakini katika mitandao vijana waneno wanatia roho wao jinsi anasema kwenye mitandao, na ni wanadamu, ni watu wanatumika na mambo ya ulimwengu. Kwa nini wewe unatumika na Ukristo, unatumika na Yesu mwana wa Mungu, utie mambo yote hadharani? Niko kwa milima, tia hivi, nataka niwaombee. Mungu anakuja, nguvu zinakushukia, unatetemeka, unashuka, anakufilmia, unaonesha ulimwengu mzima. Ni ole sana, mbinguni kutafika wachache, kwa sababu tunataka tujulikane na ulimwengu. Kanisa ya leo hatutaki kujulikana na Mungu. Ni uzuri sana, na tufanye kuwa siri. Kanisa ni siri na Mkristo ni siri, lakini leo hakuna siri katika makanisa. Ulimwengu mzima ukiangalia hivi hakuna siri. Kutakuwa siri aje na kila mtu anataka ajulikane yeye anataka. Kila mtu, kwani mimi nikiombea mtu hapa anapona, nani atanisema? Na tunashindwa, tunaingiza wachungaji wengine, tunaingiza watu kanisa yote na jinsi, kwa maana haujui sadaka inatoka wapi. Inakuwa namba yangu ya pesa hiyo tu yetu. Fulani andika namba ya pesa, inaandikwa tiri tiri tiri, pesa zinaingia. Haujui hizo pesa zinatoka wapi, unaenda tia najisi kanisa ya Bwana. Pesa ya umalaya unapata, pesa ya kuua damu za watu unapata, na unaenda kwa kanisa kuuze vyombo vya nini? Msingi wako uko wapi wewe? Mungu atuhurumie sana.
Huruma, huruma.
Bila kuponda muda, tusomee Wakorintho 3, Korinto wa kwanza 3:11.
Wakorintho wa kwanza 3:11 inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tulizaliwa hapa duniani na msingi wa Yesu Kristo ulikuwa tayari. Wababu zetu, wa baba zetu, wa nani na wa nani, msingi wa Yesu Kristo ulikuwa umeshajengwa. Lakini sasa hatuendendi katika msingi. Msingi wa Ukristo ni Yesu Kristo.
Amen.
Ninyi wote mnatambua msingi. Huko kwetu ukitaka jenga nyumba, unachagua matofali, unaenda tafuta mawe, unanyanyua mawe kusudi msingi uanze kujenga. Na siku ya msingi huyo fundi anakulaka ni nguvu. Lakini sisi tayari tumetiliwa msingi. Ni wewe kuutafuta huo msingi. Mimi kama mama Mwatu nataka niokoke, nifuate Yesu Kristo. Nitatia msingi wangu ni Yesu Kristo. Na hivyo ndio maana kinatuangusha dunia ya sasa ulimwenguni kote. Kwa sababu tunakutana hatujui huyu amejenga msingi wake katika nini. Kuna wale wanajenga kwenye mchanga. Kuna wale wanajenga kwenye miungu ya bahari. Kuna wale wanajenga kwenye mairizi. Na wewe unajenga katika Yesu Kristo. Mkiambatana ni jaribu upate Toka kwenye msingi wako unaenda jenga kwenye mchanga, ni uhole sana. Lakini Mungu wetu halali, Mungu wetu hajachelewa. Anasema sisi kama vile Wakristo tusimame, tutetee Ukristo. Tetea Ukristo wako na tabia yako zinaambatana. Tetea msingi wa neno la Mungu. Ukristo wako unauanza kwa msingi gani? Anza msingi ni Yesu Kristo. Kwa maana tulizaliwa msingi wa Ukristo tayari umekuwa ulishawekwa. Tunapotoka tu kwa sababu ya tamaa za dunia. Sasa tunakwenda kumalizia. Naona watu wanaanza niambia nimemaliza. Petro wa kwanza 2:4.
Petro wa kwanza 2:4 nasema hivi: mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi ninasema, ni vitabu vinasema. Petro hapa anasema umwendee yeye. Kwa maana Yesu alikataliwa. Lakini ana nini? Ana heshima. Wewe unamwendea nani ndugu yangu? Wewe unakomba nani? Wewe unabindamia nani? Wewe unabindamia nani katika Ukristo wako? Jichunguze katika Ukristo wako. Jichunguze katika mwenendo wako. Unamfuata nani? Kwa maana hata ubadilishe milima, hata unene aje, kama una mambo yako, kama unabindamia miungu, ni kitu bure. Lakini njia ile ni nyembamba, lakini ni ngumu kuipita. Utaipita ile njia hadi ni lazima ufanye gharama. Ufanye gharama, ujitoe. Ndugu yangu, tujitoe tumwendee yeye. Namaliza. Tujitoe tumwendee yeye, kwa maana ni jiwe lake lenye heshima. Mungu akaliheshimisha. Wote aliye ndani ya Yesu ana heshima. Kumtumikia Yesu kuna heshima. Ngoja niwaambie ndugu yangu, ukijitoa, ukilipa gharama katika kuona mwili wa Ukristo unakaka na meremeta. Hii mwili wa binadamu tumezea, lakini Mungu akitaka kukuonyesha jinsi nilivyo, jinsi ulivyo, ukiona kama uko sambamba, utashangaa na Ukristo. Mwili wa Ukristo Mungu akikuonyesha, angalia jinsi sifa alivyo, utatamani, utakataa, Bwana, sitaki tena hata niende hivi. Ukienda kwa maombi utakataa kurudia kwa hii mwili wa binadamu kwa sababu una gharama. Nataka kuwaambia ndugu zangu, tugharimu wokovu wako. Jichunguze Ukristo wako na tabia zako na mwenendo wako vinaambatana na Ukristo wako. Tabia yako na mwenendo wako. Sisi tunaona tabia, lakini yeye Mungu aonaye sirini anaona ndani na nje. Vinaambatana Ukristo wako na tabia yako vinaambatana. Mungu atusaidie sana, atupe roho ya uchunguzi, tupate kuchunguza roho ya utambuzi, tupate kutambua. Kwa maana kanisa bila roho ya utambuzi ni bure. Ukristo bila roho ya utambuzi ni bure. Lakini ni nani atatetea Ukristo? Niliona dada mmoja Tanzania akasema Biblia zimebadilishwa na vimetoa vipindi vyote vya Mungu. Lakini ni wako wapi wachungaji wa kusimama kutetea neno la Mungu? Hakuna. Na hawa wapinga Kristo wanabadilisha ya kwanza, watumishi hawakusema hivi tena weko wanabadilisha, na mnasema Biblia zitapotea. Nawaambia ndugu zangu, kila andiko iliyo ndani ya Biblia lazima itimie. Biblia zitapotea kwa sababu unaacha Biblia kwenye kitu, unapanda kwenye madhabahu na laptop, na wazungu wanatuletea kila vinavyokuja, teknolojia inaenda, na ndio maana tutapoteza dunia, tutapoteza watoto wetu. Hii kizazi chetu kitaenda wapi? Kuna dada akashuhudia na Biblia zinaanza uzwa Tanzania, lakini kama ziko Tanzania, hata Kongo ziko, Afrika nzima zimeshaenea. Ni nani wa kutetea Jaribu na Mungu atakupatia ufunuo. Nawaambia ndugu zangu, tujitahidi, tuombe Mungu, tuombe kanisa, tuombe Wakristo. Mungu atupe roho ya utambuzi duniani nzima. Mungu atupe roho ya uchunguzi. Bila roho ya uchunguzi kanisa tunaenda pabaya, kwa maana wengi wanataka tumbo zao, wengi wanataka wajulikane wao ndo wanaomba, wengi wanataka wajulikane wao ndo wanajenga, wanafanya miujiza, lakini msingi wao wanajenga katika mchanga. Nami nakwambia mchana wa leo, jitahidi ujichunguze na ujenge msingi wako ni Yesu Kristo. Ukijenga msingi wako wa Yesu Kristo, hata dhuruba zikuje, hata mawimbi ikuje, Mungu atasema huyu ni mwana wangu, hata kulinda.
Amen.
Usitishwe na chochote, vya dunia ni ubatili mtupu, lakini zingatia imani yako na msingi wako, Mungu atakubariki na Mungu atafanya jambo lolote atakuambia.
Amen.
Mungu atakuambia na Mungu awabariki.
Amen.
Maneno hili nimeishia hapa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Abecha isetu alama alena a. Abecha oleho, obeleho na ubeo masuku mos. Mwingine china la Yesu Kristo etu mwami. Sobe a watolesha enalo lusuku mobe maboko. Ale langa nsenge. A o e. Tuli munao keche makalama mtema wa mamwale longe lusuku atolesha enwa nyalu mwenite e. Na eno etoleshiwa mwene obe ebe yetu masuku mos. Etu kalule Isaka. Isaka mbese tobe bobe masuku mose mabo tukulamu. Na lusuku loshi chwe ndalo bonga twabe omuchunge mabo. Twakanya ni kocha lubaka chwekewo. Mitole mona mutu tata na utuletela ibe mune Yesu Kristo tumwa mitona liki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nachoka mnalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana tumesikia wote na ilikuwa wazi. Imesema matendo yetu, maisha yetu yaambatane na neno. Tusiwe tu Wakristo kanisani, ukishafika nyumbani kila mtu yuko na point yake, anajua ndio naombeaka naye kisu yake naye. Matendo yetu yaambatane na neno. Basi bila kukawia, tunafika tunaanza kumkaribisha mtangazo. Tunafika muda wa matangazo. Karibisha kwa kutangaza kwa siku ya leo. Karibu baba kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Abechangiwe. Twangwa ino elele heshima. Yawe na uhoshi kalungi uikane na hayo Yesu. Matangazo yetu ya leo, tangazo letu la kwanza ni Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Pia tunapenda kukumbusha watu kuhusu rent. Mwezi wa mwenji twabube abetu bose. Mwezi wa mwenji yulubi. Tuli na miezi.